Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji, kukaribisha sana katika kipindi chetu cha siku ya leo, kipindi cha Roho Mtakatifu. Kipindi hiki kipo kwa ajili ya kutufundisha ukweli juu ya uwepo wa Roho Mtakatifu kama ambavyo amefunuliwa ndani ya neno takatifu la Mungu. Mimi naitwa Mchungaji Mwalimu Godliven Maximilian Ngesi, nikukaribishe sana katika kipindi chetu cha siku ya leo. Na kabla tujaanza, basi nikualike tafadhali tuweze kuomba pamoja. Baba yetu na Mungu wetu mwema unaishi juu mbinguni, tunakushukuru sana kwa kutupa nafasi ya kuweza kujifunza somo hili kuhusu Roho Mtakatifu. Tunaomba neema yako ikazidi kuwa pamoja nasi, ukatuongoze na kutubariki kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen. Nimepokea baadhi ya maswali kutoka kwa watazamaji na wasikilizaji wetu ambao wamekuwa wakifuatilia kwa makini sana kipindi hiki cha Roho Mtakatifu. Mmoja ameniuliza swali, anasema ya kwamba ni kwa nini Biblia inatufunulia juu ya uwepo wa Roho Mtakatifu kama nafsi ya tatu ya kiungu? Na huyu anauliza ya kwamba kama Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu, mbona hakuna fungu ndani ya maandiko ambalo linasema Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu? Okay, asante sana kwa swali hilo zuri, mpendwa mtazamaji. Sasa majibu ni kama ifuatavyo. Maandiko yanafunua, ukisoma waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 8, anasema kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, na watatu hawa ni umoja. Anawataja Baba, Neno na Roho Mtakatifu. Biblia inatuambia ya kwamba wako watatu wanaoshuhudia mbinguni. Unaposoma Biblia yako kwa kina, utagundua ya kwamba katika maandiko matakatifu kuna nafsi tatu peke yake ambazo zimefunuliwa, ambazo zinafunuliwa katika uungu. Nafsi hizo tatu zimefunuliwa kuwa na uwezo wa kiungu, zina asili ya kiungu, zina kusudi na kutimiza kusudi la kiungu. Kwa hiyo Biblia iko wazi ya kwamba Roho Mtakatifu katika nafsi hizo tatu, yeye ndiye nafsi ya tatu. Hautakuta mstari ndani ya Biblia ambao umeandika Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu, ila mafundisho ya Biblia yanatufundisha kwamba ndani ya Biblia kuna Baba, kuna Mwana, kuna Roho Mtakatifu, ambapo Biblia inasema Baba sio Mwana, Mwana si Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu sio Baba, Roho Mtakatifu sio Yesu Kristo. Ni nafsi tatu zinazojitegemea kabisa. Yaani Baba yuko hapo, Mwana pamoja na Roho Mtakatifu. Biblia inasema kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, na watatu hawa ni umoja. Kwa hiyo maandiko yako bayana kabisa tangu kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo, kote maandiko yanafunua ya kwamba Roho Mtakatifu yeye katika zile nafsi tatu, yeye ndiye nafsi ya tatu. Na katika nafsi ya tatu yeye anafunuliwa kama mtendaji. Baba yeye anafunuliwa ni chanzo, Mwana yeye anafunuliwa ni neno au kauli ya Mungu, mfunuaji wa Mungu, na Roho Mtakatifu yeye anafunuliwa kama mtendaji. Kila nafsi ina jukumu lake ambayo inalitenda katika Utatu Mtakatifu. Nikukaribishe katika mada yetu ya leo ambayo tunaendelea na mada zinazozungumzia juu ya ishara mbalimbali za Roho Mtakatifu kama zilivyofunuliwa katika Biblia. Tulianza na ishara ya kwanza ambayo tulimaliza wiki iliyopita, ilikuwa ni ishara ya upepo. Tuliona jinsi maandiko matakatifu yanamfunua Roho Mtakatifu kwa ishara ya upepo. Na umuhimu wa ishara hii unakuja hapa ya kwamba aliyetufunulia kwamba Roho Mtakatifu anatenda kazi kama vile upepo unavyotenda kazi ni Yesu Kristo mwenyewe. Ukisoma katika Yohana sura ile ya 3, wakati anaongea na Nikodemu, Yesu anamtambulisha Roho Mtakatifu katika uungu wake na katika utendaji wake kwa ishara hiyo ya upepo. Kwa hiyo tuliona kama ambavyo upepo uko kila mahali, vivyo hivyo Roho Mtakatifu yupo kila mahali. Kama ambavyo upepo unafanya kazi kimuujiza, vivyo hivyo Roho Mtakatifu anafanya kazi kimuujiza. Kama vile upepo ambavyo ni chanzo cha uhai, kwa maana inatupatia hewa safi, vivyo hivyo Roho Mtakatifu ni chanzo cha uhai, na kadhalika na kadhalika, mambo ambayo tulijifunza katika vipindi viwili vilivyopita, sehemu ya kwanza na sehemu ya pili. Leo tunaingia katika ishara ya pili. Ishara hii ni ishara ya maji. Tunaifahamu ya kwamba ndani ya maandiko matakatifu Biblia inatumia ishara ya maji katika kuelezea kweli mbalimbali. Lakini mambo makubwa mawili ambayo yamefunuliwa kwa ishara ya maji ndani ya Biblia, namba moja, Maji katika Biblia yanafunua juu ya hukumu ya Mungu. Ndio utaona wakati wa gharika Mungu alileta maji. Lakini jambo la pili, maji katika Biblia yanafunua juu ya ishara ya uungu na utendaji wa Roho Mtakatifu. Sasa sisi tunaangalia kipengele hiki cha pili, maji kama ishara ya Roho Mtakatifu au ishara ya utendaji na uungu wa Roho Mtakatifu. Sasa kabla hatujaangalia, tunafahamu ya kwamba maji ni kimiminika ambacho ni kiini cha uhai wote duniani. Yaani bila maji uhai hauwezi kuendelea katika dunia hii. Sasa dunia hii iliumbwa kutoka katika maji. Sehemu kubwa ya dunia yetu ni maji. Lakini ukweli mwingine ni kwamba wanasayansi wameshathibitisha ya kwamba 60% mpaka 70% ya mwili wa mwanadamu ni maji. Yaani kuanzia ubongo wa mwanadamu sehemu kubwa ni maji. Damu ya mwanadamu sehemu kubwa ni maji. Tishu za mwanadamu sehemu kubwa ni maji. Mifupa ya mwanadamu sehemu kubwa ni maji. Zote hizo zinafunua ya kwamba maji ni kiini cha uhai wote katika viumbe wa Mungu. Kwa hiyo angalia ubongo, tishu, mifupa pamoja na damu, zote hizo sehemu kubwa ni maji. Yaani hata dunia yetu hii ambayo leo tunaishi iliumbwa kutoka katika maji. Biblia imeandika katika kitabu cha Petro wa pili sura ile ya 3 mstari wa 5. Neno linasema ulimwengu uliumbwa kutoka katika maji na ndani ya maji. Kwa hiyo dunia iliumbwa kutoka katika maji na ndani ya maji. Ikiwa inafunua nini? Sehemu kubwa ya ulimwengu wetu imezungukwa na maji. Kwa hiyo sehemu ya ukavu au sehemu ambapo hakuna maji ni sehemu ndogo sana, lakini sehemu kubwa sana ni maji. Biblia inasema katika Mwanzo sura ya 1 mstari wa 2, anasema nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Kwa hiyo maandiko yanaeleza kwamba dunia yetu iliumbwa kutoka katika maji. Kwa hiyo sehemu kubwa ya ulimwengu wetu ni maji. Na si hivyo tu, sehemu kubwa ya mwili wa mwanadamu ni maji. Tumeona ubongo una sehemu kubwa maji, mifupa ya mwanadamu sehemu kubwa maji, tishu za mwanadamu sehemu kubwa maji, damu ya mwanadamu sehemu kubwa ni maji. Maana yake ni nini? Maji ni kimiminika ambacho ni chanzo cha uhai wote. Sasa nikutajie baadhi ya kazi au umuhimu wa maji katika maisha yetu, maana tunaona hiki ni kimiminika cha muhimu katika maisha. Moja, maji ni chanzo cha uhai. Pasipo maji tutakufa. Yaani lazima tunywe maji kwa sababu maji ni chanzo cha uhai. Lakini maji hutuburudisha miili yetu. Maji huondoa kiu, inaondoa kile kiu ambayo tunakuta tuko nayo sisi kama wanadamu. Maji yanaondoa uchafu, maji yanasafisha, maji yanatumika kwa ajili ya kupikia, maji yanatumika kwa matumizi mbalimbali. Kiufupi ni kwamba bila maji hakuna maisha. Huwezi ukaishi bila maji. Wana wa Israeli wakati wakiwa Misri, Mungu alipiga moja ya mapigo aliyoyapiga, alibadilisha maji yakawa damu. Watu walipata shida sana, maana walikosa maji ya kunywa, walikosa maji ya kutumia, kwa sababu maji ni chanzo cha muhimu sana katika uhai wetu. Sasa maandiko matakatifu yanatumia ishara hii au kimiminika hiki cha muhimu sana kuonyesha mambo mawili kuhusu Roho Mtakatifu. Jambo la kwanza, yanatufunulia juu ya uungu wake. Lakini jambo la pili, inafunua juu ya utendaji wake. Ndio maana Biblia inatumia ishara hiyo kumfunua Roho Mtakatifu. Sasa hebu tuangalie katika ukweli huo mambo ambayo leo tutaangalia yanayofunua Roho Mtakatifu anafunuliwa kwa ishara hii ya maji. Jambo la kwanza, Roho Mtakatifu anapofunuliwa kwa ishara ya maji, yeye anafunuliwa, anatoa uhai kwa viumbe wake. Sasa hili jambo ni kama ile ishara ya upepo ambayo tuliangalia kwamba upepo Ni chanzo cha uhai, kwa maana inatupa hewa safi, alafu tunaendelea na uhai. Kwa hiyo hewa inayotokana na upepo inatupatia uhai. Na Roho Mtakatifu anapofunuliwa kwa ishara ya upepo, ina maana yeye ni chanzo cha uhai. Vivyo hivyo Roho Mtakatifu anavyofunuliwa kwa ishara ya maji, yeye anafunuliwa ni chanzo cha uhai. Maana bila yeye hatuwezi kuishi. Ndio maana Biblia inamfunua kwamba ni chanzo cha uhai. Katika kitabu cha Ayubu sura 33 mstari wa 4, neno la Mungu linasema, Roho ya Mungu imeniumba na pumzi ya Mwenyezi hunipa uhai. Kwa hiyo Roho ya Mungu ina uwezo wa kuumba. Roho Mtakatifu ni muumbaji. Yeye kwa kuwa ni muumbaji ni chanzo cha uhai wote. Anatoa uhai kwa viumbe wake aliowaumba. Matendo sura ya 17 mstari wa 25, maandiko yanasema, kwa maana ndiye anayewapa wote uzima na pumzi na vitu vyote. Kwa hiyo maandiko yanafunua kwa ubayana kabisa ya kwamba Roho Mtakatifu kama nafsi ya kiungu, yeye anatoa uzima, anatoa uhai, anatoa vitu vyote. Ndiyo maana anafunuliwa kwa ishara ya maji, kwa maana kwamba yeye kama muumbaji anatoa uhai. Yeye kama nafsi ya kiungu ni chanzo cha uhai wote. Bila yeye hakuna uhai unaoweza kuwepo. Na ndiyo maana anafunuliwa kwa ishara hiyo ya maji. Kumbuka, Baba anafunuliwa ni chanzo cha uhai, yeye anatoa uhai. Hata Mwana pia na yeye anafunuliwa, anatoa uhai. Sasa Roho Mtakatifu na yeye anafunuliwa na yeye anatoa uhai. Na kwa sababu katika Utatu Mtakatifu yeye ndiye anashika jukumu la utendaji, yeye ndiye anayetoa uhai kwa viumbe wa Mungu. Uhai ambao upo kwa Baba, upo kwa Mwana, upo kwa Roho Mtakatifu, tunaweza kuuhisi na tunaweza kuwa nao tukaishi, ikiwa ni matokeo ya utendaji wa Roho Mtakatifu. Ndio maana yeye katika Biblia anafunuliwa kama mtendaji kwa ishara ya maji, ya kwamba maji yanatupatia uhai. Maji ni chanzo cha uhai, na kwa sababu hiyo Roho Mtakatifu anaendeleza uhai aliyotupatia wakati anatuumba. Hilo ni jambo la kwanza linalofunua juu ya ishara ya maji ikimwonyesha Roho Mtakatifu. Jambo la pili, Roho Mtakatifu anapofunuliwa kwa ishara ya maji, yeye anafunuliwa ndiye anayekata kiu yetu ya kudumu. Zingatia ya kwamba sisi kama wanadamu tunapokuwa na kiu tunaenda kupata maji, tunakunywa maji. Tukinywa maji na maana kiu inakata. Sasa Roho Mtakatifu kwa kuwa anafunuliwa kwa ishara ya maji, anafunuliwa kwamba yeye ana uwezo wa kukata kiu yetu. Na hiyo kiu ni kiu ambayo tunayo ya kudumu, ya maisha yote. Ni kiu gani hiyo? Kila mwanadamu ndani ya moyo wake, nikiwemo mimi, ukiwemo wewe, tuna ile hali ambayo ya kutamani kupata kitu fulani ambacho kwa sasa hatuna. Hiyo ndio inaitwa kiu ya kudumu ya mwanadamu, shauku ya kudumu ambayo iko ndani ya moyo wa kila mwanadamu, na Mungu ndo ameiweka hiyo, ya kwamba mtu anatamani kupata kitu fulani ambacho kwa sasa au kwa wakati huo hana. Na kwa bahati mbaya sana watu wengi wanadhani ya kwamba shauku yao hiyo huenda inaweza ikakatwa labda na fedha, inaweza ikakatwa labda na vitu fulani vya kidunia, inaweza ikakatwa labda na anasa fulani. Ndio maana akipata bado tu unakuta anahitaji, bado tu anahitaji, bado anahitaji. Sasa Mungu anatupatia ukweli ya kwamba kama vile ambavyo tuna kiu ya kawaida ya kunywa maji, tuna shauku ya kukata kiu sisi kama wanadamu. Roho Mtakatifu anapofunuliwa kwa ishara ya maji, ana jukumu la kujaza nafasi iliyo wazi ndani ya moyo wa kila mwanadamu. Ndio maana Yesu alivyokuwa akiongea na mwanamke Msamaria, alimwambia kama ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani anayezungumza nawe, ungalimuomba yeye, naye angalikupa maji yaliyo hai. Kwa maana kwamba yeye anatoa maji yaliyo hai, anatoa maji ya uzima, na anasema kama ukinywa maji haya utarudi tena, lakini yale maji ambayo mimi nitayatoa hautarudi. Kwa nini? Yana uwezo wa kukata kiu kabisa ya kudumu. Unajua yule mwanamke Msamaria alikuwa ni mwanamke ambaye alikuwa kahaba. Maisha yake alikuwa ni hivyo, anaishi akiwa anabadilisha wanaume, leo ana huyu, kesho ana huyu, akidhani ya kwamba ndio mfumo wa maisha, pengine kwa ajili ya kujipatia pesa au kujipatia mahitaji yake ya msingi.
Lakini Yesu anamwambia ya kwamba hilo si hitaji lako. Moyo wako unaweza kuwa na shauku ya vitu hivyo ukadhani ya kwamba ndio hitaji lako hasa. Hapana, anamuonyesha ukweli wa maana zaidi. Anamfunulia juu ya uungu wa Roho Mtakatifu kwa ishara ya maji. Anasema mimi ninayo maji ya uzima na nitakupatia, nikikupa yanakuwa ni chemchemi ya maji ya uzima. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndani yetu anakata kiu ya kudumu, ile hali ya kutamani kitu bora ndani yetu anaiondoa, na anapoijaza tunakuwa na ridhiko, tunakuwa na tumaini kabisa. Yaani hata kama mtu hana pesa, lakini anaye yeye Roho wa Mungu, anakuwa katika maisha ya kuridhika. Maandiko yanaeleza hivi katika Yohana 7 mstari wa 37 mpaka 39. Mtu akiona kiu na aje kwangu anywe, aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Sikiliza, na neno hilo alilisema katika habari ya Roho ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa hajaja kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Sasa hapa ilikuwa ni siku ya mwisho kabisa ya sikukuu. Yesu anasimama sikukuu ya Wayahudi, anawaambia sasa, anaongea kwa sauti kubwa kila mtu asikie. Anasema ya kwamba kama kuna mtu anaona kiu aje nami nitampa maji yaliyo hai. Na anasema ya kwamba maji ambayo atampa mtu ndani yake atageuka kuwa chemchemi ya uzima. Kumbe Mungu anapokufunulia Roho Mtakatifu akija ndani yako, haji tu na kukaa, ila anakuja kuamsha vitu vyema vilivyoko ndani yako, na unakuwa ni chombo chake kwa ajili ya kuwabariki wengine. Maana unakuwa ni chanzo cha maji, wewe unakuwa ni chemchemi. Roho wa Mungu anakufanya na wewe unakuwa ni baraka kwa wengine. Ndio maana anasema atakuwa chemchemi ya maji ndani yake. Na Biblia inasema neno hilo Yesu alilisema kwa habari ya Roho. Kwa hiyo ishara ya maji inamfunua kama Roho Mtakatifu ambaye yeye anakata kiu ndani yetu, na akati tu kiu, anafanya chemchemi ya maji ndani yetu. Biblia iko wazi hapa, anasema kwamba neno hilo alinena Yesu kwa habari ya Roho ambaye alikuwa hajaja, maana Yesu alikuwa hajapaa. Ndio maana Yesu alipopaa kwenda mbinguni alisema kabla hajapaa, nitawatumia msaidizi ambaye yeye atakuja. Kwa hiyo Yesu alivyoenda, Roho Mtakatifu akaja katika ukamilifu wake. Alikuwa hajaja katika ukamilifu wake, in his fullness as a divine person. Kwa hiyo katika ukamilifu alikuja wakati wa Pentecost na akatenda katika maisha ya wanadamu, wale wanafunzi wa Yesu ambao alikuwa amewachagua. Kwa hiyo maandiko yanapomfunua kwa ishara ya maji, yanamfunua kwamba yeye anakata kiu yetu ndani ya kudumu. Nini ambacho tunapaswa kufanya? Mungu anatuagiza tutubu dhambi. Tukitubu dhambi, nyakati za burudiko zitakuwa ndani yetu. Roho Mtakatifu atakuwa ndani yetu na kutufanya kuwa baraka kwa ajili ya wengine. Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 19, maandiko yanasema, tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Kwa hiyo maandiko yanapomfunua Roho Mtakatifu kwa ishara ya maji, ni yeye anayeleta burudiko. Unajua, unapokata kiu ya maji unapata burudiko. Pata kiu ya maji, unakunywa maji unapata burudiko. Watu wengi inasikitisha sana, anapata kiu afu anaenda kunywa soda, anapata kiu anaenda kunywa juice. Hapana. Anapata kiu anaenda kunywa Pepsi. Hapana, haitakiwi. Ukiwa na kiu nenda kanywa maji. Na kimsingi ukisikiliza watafiti au wanasayansi wanasema haipaswi mtu uhisi kiu. Yaani ukishahisi kiu ni kana kwamba mwili wako umeishiwa maji kabisa. Kwa hiyo unahitaji kuongeza maji na unatakiwa unywe maji, uwe na hali ambayo haionyeshi una kiu kabisa katika maisha yako. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapofunuliwa kwa ishara hiyo, yeye anatupatia, anakata kiu yetu ya kudumu. Ile hali ya kushauku, ya kutamani vitu bora ndani yetu, anaiondoa na kutupatia riziko katika maisha yetu. Yohana sura ile ya 4 mstari wa 10 mpaka 14 anasema, kama ungaliijua karama ya Mungu, naye ni nani akuambiaye nipe maji ninywe, ungalimuomba yeye, naye angalikupa maji yaliyo hai. Kila anywaye maji haya ataona kiu tena, walakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi Hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemchemi ya maji yakibubujika uzima wa milele. Kwa hiyo Biblia inapomfunua Roho Mtakatifu ya kwamba kwa ishara ya maji yeye anakata kiu yetu. Hapa kuna kitu kimeongezeka kidogo. Anapokata kiu, anakufanya na wewe unakuwa baraka kuwapatia wengine, kuwasaidia wengine na wao kutambua ya kwamba wanamhitaji Mungu. Maana anasema nitamfanya kuwa chemchemi ya bubujiko la maji ndani ya mioyo yake au ndani ya moyo wake. Jambo la tatu na la mwisho kwa siku ya leo, tunapojifunza Roho Mtakatifu kwa ishara ya maji. Roho Mtakatifu anapofunuliwa kwa ishara ya maji, yeye anafunuliwa katika jukumu lake la kutusafisha kutoka katika dhambi na uovu. Kama ambavyo tunafahamu ya kwamba maji yanatumika katika kusafisha vyombo, kufua nguo, kuondoa uchafu kwa lugha rahisi. Vivyo hivyo Roho Mtakatifu katika maisha yetu, katika utendaji wake anafunuliwa, yeye ndiye anayetusafisha, ndiye anayetuondolea dhambi. Hii ni pointi ya msingi, sikiliza kwa makini sana. Katika zile nafsi tatu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, nafsi pekee ambayo inatusafisha dhambi ni Roho Mtakatifu. Baba yeye tulimkosea, Mwana anakuja kutuunganisha na Baba, maana kifo chake kinatusaidia kutoka kwenye laana ya dhambi, adhabu ya dhambi pamoja na hukumu ya dhambi. Roho Mtakatifu yeye anatusaidia kuondokana na dhambi sasa, sio baadaye, sasa. Yaani mtu anapompokea Yesu sasa hivi akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, Mungu anampa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anatenda kazi. Moja ya kazi anazotenda katika maisha yake ni kumsaidia kushinda dhambi. Hakuna mtu anayeweza kushinda dhambi kwa nguvu zake mwenyewe, ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye anayetusaidia kushinda dhambi. Ndiyo maana anafunuliwa kwa ishara ya maji, maana yeye ndiye anayetusafisha na kutuondolea uovu katika maisha yetu. Maandiko yako bayana kabisa katika kitabu cha Tito 3 mstari ule wa 5, neno linasema, si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda sisi, bali kwa rehema yake, kwa kuoshwa kwa kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya kwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo anayetuosha, anayetufanya upya, anayetufanya tuzaliwe mara ya pili ni Roho Mtakatifu. Biblia iko wazi hapo. Kwa hiyo bila Roho Mtakatifu, kwa lugha rahisi, huwezi kuoshwa dhambi zako. Bila Roho Mtakatifu huwezi kuzaliwa mara ya pili. Bila Roho Mtakatifu huwezi kufanywa mtoto wa Mungu. Ndio maana Biblia inasema wale wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Ili tuwe watoto wa Mungu, kwanza tunatakiwa tuoshwe, tubadilishwe, ile sura ya Mungu irejeshwe ndani yetu. Kazi zote hizo anayezitenda ni Roho Mtakatifu. Ndio maana Paulo anaandika, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anayo kazi ya kutuosha, tunakuwa viumbe vipya kutoka katika dhambi, tunakuwa watu ambao ni wataua tunaompendeza Mungu. Fungu letu la mwisho kwa siku ya leo ni Ezekiel fungu la 36, Ezekiel 36 mstari ule wa 25 anasema, nami nitawanyunyizia maji safi, nanyi mtakuwa safi, nitawatakaseni na uchafu wenu wote na vinyago vyenu vyote. Kwa hiyo kazi ya Roho Mtakatifu ni kutuosha, kututakasa na kutusafisha na vinyago vyote. Ukisikia vinyago, anaongelea habari ya dhambi, uovu pamoja na udhalimu wa kila namna. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kutuosha kutoka katika dhambi. Hii ni kazi kubwa sana, na ndio maana hata leo shetani anaendeleza vita kubwa ya watu kumkataa Roho Mtakatifu, maana ana jukumu nyeti katika maisha yetu sisi kama wanadamu. Leo tulikuwa tunaona jinsi maandiko yanavyomfunua Roho Mtakatifu kwa ishara ya maji, na tumeona ya kwamba kama ishara ya maji inavyofunuliwa katika Biblia, Roho Mtakatifu yeye anatoa uhai, Roho Mtakatifu anakata kiu yetu, Roho Mtakatifu anatuosha na udhalimu wote. Nikukaribishe juma lijalo tunapoendelea na ishara hizi ambazo zinamfunua Roho Mtakatifu katika Biblia. Mungu akubariki sana. Karibu tupate kuomba. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, tunakushukuru sana siku ya leo kwa kutupa nafasi ya kuweza kujifunza kipindi hiki. Tunaomba neema yako ikazidi kuwa pamoja nasi.
Bariki mtazamaji na msikilizaji, nami pia mwasilishaji, tuweze kuandaliwa vyema kwa ajili ya uzima wa milele. Roho Mtakatifu akatende kazi ndani yetu, akitusaidia na kutuongoza. Asante kwa kuwa umesikia. Tunaomba kwa jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza neno Swahili Gospel TV yo yo yo. Ni mahali pazuri Swahili Gospel TV yo yo yo. Uwanja wa Injili Swahili Gospel TV yo yo yo. Afrika nzima Swahili Gospel TV yo yo yo.